Tunachosema tumemaanisha, sio kwamba utaratibu wa Wese eti hamna. Utaratibu wa Wese uko pale pale. Kwa hiyo tuko na dakika kadhaa hapa kidogo ili tupate mawasiliano na wenzetu wanaotoka pale Wasafi kipindi atakapofika Tazara, na wale wataweza kuungana na sisi basi tutaungana kwa pamoja tumpokee mdogo wetu, mwanetu, au vipi tumemlea wenyewe, lakini ndio maana anaitwa Jini na wanawe. Kwa hiyo tunaomba tupate utaratibu kwa watu wa boda tunaofika sasa hivi. Tulisema tusikae katikati ya maeneo watu wanakoingia kupatia huduma ya mafuta, tukae pembeni kupisha hiyo barabara kwa ajili ya watu wanapoenda kupata mafuta, tusizibe njia, isije ikaonekana kesho watu kwenye vituo vya redio na waandishi wa habari sehemu zingine wakasema kwamba D-Voice yazuia watu wasipate huduma ya mafuta. Kwa hiyo wengine tuendelee kupata huduma, lakini hapa tunachomsubiri D-Voice, na D-Voice sisi kwa heshima kama ya wana tutampokea pale Tazara, tutaongozana naye hadi hapa, tutamwambia bwana sheri tuliochagua ni hapa. Kwa hiyo taratibu ya mafuta yote utafanyika hapa. Na kwa sababu gani tumechagua Mwembe Yanga? Ni sehemu ya kuchagua vituo vyote vya bodaboda kukutana hapa. Tungesema leo D-Voice akaenda hata maeneo ya Buza, angeenda hata maeneo mitaa mitaa kwao kule mnapajua, lakini kwa sababu gani tumechagua Mwembe Yanga? Ni kitovu cha watu wengi, bodaboda nyingi zinakotoka, tunakutana hapa. Kwa hiyo kwa heshima kubwa tutaenda kumpokea pale Tazara. Tukitoka Tazara tunakuja hapa, tukishafika hapa tunapata mafuta na utaratibu mwingine tutatangaziwa. Sawa sawa.